Mambo vipi mwana SnS? Ni siku muhimu sana hii, mara ya mwisho kuzungumza na Gigy by the way ilikuwa ni muda mrefu, Bongo 5.
Miaka.
Inawezekana hii ni interview ambayo inaweza ikawa ikaleta labda memory mbaya ama nzuri, kwa sababu ulikuwa na ex wako enzi hizo, but I hope mko vizuri sasa hivi.
Ex wangu hivi na mae
Baba mtoto wako.
ba mtoto wangu.
Yeah. Ndio maana nasema inaweza ikaleta memory mbaya, lakini otherwise good vibes.
Hamna, hamna, hamna. Mtoto wangu anapumua, siwezi kuwa na bad experience au memory mbaya.
Awesome.
Nikimkumbuka sasa nakumbuka tu mwanangu yuko nyumbani, inabidi niende.
Yeah.
Na nikimkumbuka tu kama nitawaza, hivi jamani, kwa atakuja kutaka kumuona. Sawa, hali ya maisha inawezekana haimlengi kila mtu kwenye upataji au kipato kikubwa, ila mapenzi genuine.
Yeah.
Mwenye na watu napenda genuine, haiwezi kupita wiki nikawaona. So yeah.
Well, umepitia kipindi kigumu kidogo, mwezi ama wiki kadhaa zilizopita. Akaunti yako unafurahi kwamba ilirejea, lakini na ilikusumbua kidogo, kwa sababu kwa leo msanii kama wewe ama kama sisi pia ambao ni media, ukipoteza account ni kama nyumba imeungua ama kibanda chako cha biashara. Ilikuwa ni moment gani na ulikuwa unapitia wakati mgumu sana bila shaka?
Yeah, of course. Ni wakati ambao siwezi kuexplain au kuelezea mtu akauona kwa mimi nilivyouona. Ila ni wakati ambao nimuelezee mtu, inawezekana unapitia jambo gumu sana au yani you are almost end up to give up, lakini wengi hawataki kuface kitu mpaka mwisho, wanaishiaga kati, wana give up.
Yeah.
Trust me, kuhackiwa account au kupoteza simu yangu imenifundisha watu kuwajua. Account sio kitu cha milele. Mimi sio mtu wa milele. Everything is temporary. Ninajua jinsi ya kuanza upya, afu ninajua jinsi ya kustick on my lane. Like yo, it doesn't matter I don't have account. I'm still Gigy Money, right? Nafungua mpya. But I'll wait for this. Kama ni Mungu alitaka nisiwepo pale, I won't be there.
Yeah.
So watu wengi tumekuwa tunampa Mungu majukumu ya kutaka atutoe kwenye hiyo situation. Sikumwomba Mungu kupona. Nilimwomba Mungu, naomba ni face ninachokiface. Nilimwambia sikia nikwambie dear Lord. Wewe si mwanangu. Mimi najua naumia. Na maumivu maybe yanaweza kanijenga kunibomoa, lakini most sitaki ku give up, sitaki kuacha maumivu yaishie kwamba I don't need to be healed. I don't need somebody to come, hey, Gigy, sorry. Oh my God, pity, pity. Girls are so sometimes wanakufanya ujisikie like, yo, am I done? Am I dead?
Yeah.
Wanakupa ile emotion kwamba, oh, you're nobody without account. So zile sura zote nazikumbuka. Wanaweza kuniambia kwamba, oh my God, utafanyaje sasa? I'm like, what should I do? I'm a Gigy Money still. So watu wengi kwenye dini zote mbili tunashindwa kumwamini Mungu, kumwachia matatizo yetu adili nayo, au sisi wenyewe hatuwezi kudili na tatizo mpaka tutake watu au tuone tuachane nalo.
Yeah.
Yaani tunaona ni tatizo, tunaachana nalo.
Yeah.
Baba mimi haka na niko nashinda naye macho, tuko hivyo, tuna haki, tunaiangalia account. Yaani sija give up a single bit, kwa sababu it's must to give up in that situation. It's must to feel no nini down. It's must to feel like you're normal people, not a celebrity. It's must.
Yeah. Yeah, yeah.
But did I give up and let people think like I'm nobody?
No.
Walikuja Makima, ona matangazo sijui milioni 2, ngamba sikia kama dada yako. I can't promote that shit for that money kwa sababu mimi ni Gigy Money, sio account ya milioni 6.
Yeah.
Mimi ndo account. I am. So imeniharibu, imenijenga, afu imenikuza. Alafu na uhakika wale uniakie wenyewe unaona aibu.
So ulimtaja Rama Ngozi ndio ambaye alikurudishia. Ilikuwaje?
Yes. Hey, account yangu imehusika na watu wengi sana. Jeshi la Polisi Tanzania pia naomba nilishukuru. TCRA naomba nishukuru, waheshimiwa mbalimbali wa vitengo tofauti tofauti. BASATA pia naomba nishukuru. Hakuna mtu nilimwacha kwa sababu siku give up. I was going forward for my life. Mimi ni mtu ambaye nategemea mitandao ya. Nimetokea huko pia bro. So mwanangu hajaenda shule mwezi mzima. I was like sawa.
Nakwenda mwezi mzima. Kwa nini?
Ada babu.
Ah, okay.
Ushuru wa gari, matangazo hawezi kunilipa, sina pa kupost.
Yeah.
So I face the block situation alafu na magari mawili. Tumeelewa?
Yeah.
So you niuze? I'm like no, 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 no. Shida haiwezi kunifanya mimi niuze hii. Yaani nitauza pale ninaposema silihitaji. So kustick kwenye jambo lilivyoisha mpaka sikuamini tu pap account imerudi. I'm like kwa nilichopitia account yangu haikutakiwa kurudi vile. Ilibidi ni watu wani threaten, nigombezwe, nitishiwe, wani blackmail. Hebu nikasema mbona sasa kuna vitu nilikuwa naviwaza, they didn't even happen. Kwa sababu watu walikuwa wananiwekea ile you are done, you are dead.
Yeah.
Gigy Money huna account. Kuna watu wengine wanapishana nao.
They don't give you the respect of 6 million people. You understand?
Yeah.
Wewe sijakuona, sijakuona sister, sijakuona.
Kama ume lose kitu fulani.
Baba nyinyi mtaniona cause God want me to see these people in my eyes. No social eyes. Kwa kutagiana, umeweza, umependeza. That is fake. Ila nilivyopoteza watu wote, watu Mungu afasema ngoja kwanza. Nachukua nilichokupa, afu angalia bila hichi kitu nani ni nani wanakupenda.
Yeah.
Bro, nobody love me without followers.
Kweli?
Nobody love me without followers. And nobody, they don't love me to have those followers kwa sababu they believe wale wananipa sana nguvu, kwa wanapambana sana.
Yeah. Uko powerful sana na ile account.
Mimi kwenye kesi yangu vimetokea vitu vya kutaka mimi, ndio maana simu yangu hata imepatikana haijarudishwa. This is information natoa.
Yeah. Yeah.
Natakiwa kuwekewa sumu. People are really after my life. Alafu wengine ni wasanii wa kike for things kama wanaume au kuhisi natembea na mtu fulani.
Ah. Yeah.
Mpaka wanasema tu anatuma this kind, I'm sorry. Sasa tuamini kama kuna watu ambao wako kinyume na mambo yao, wanaitwa gays in English, wanatumwa.
Yeah.
Wale watu wanajiweka sana karibu na maarufu. Kama ni mtu maarufu, ogopa sana mtu anaitwa gay in your life. Kama aliweza kusaliti jinsia yake yeye akawa vile, jiulize wewe anakusaliti dakika ngapi, achukui sekunde.
Okay.
So these people, they are so extra down to earth, make you feel like a queen, give you attention your boyfriend can't give, and they kill you so easy and so fast. That is what I go through. And I hate gays. Kama familia yetu ina gay afe. I say, so wanasema msiba shoga una matanga, atulazi. Sita watakubeba. I hate gays from deep.
Okay.
Siwachukii gender yao because I never knew them. I hate what they become because of the society. Wanavokataliwa na watu nao ni ngumu sana kumkataa mtu in short minute. But mimi, I used to be like, I don't judge. Serikali yangu haiamini, but I know they are out there. You can say no, they are out there.
Yeah.
They are living with celebrities.
Yeah.
Wewe ukimwona tu mwamba yuko na star kang'ang'ana hivi afu anamchongoa juu hamna kitu. Wewe uko huko tu na mtu maarufu, hamna malinda bro.
Unahisi kuna watu wamechukia wewe account yako kurudi?
Wamechukia mpaka wanaonyesha hata like hamna tena na wamenifollow.
Okay.
Hawezi tu kuunfollow sababu unajua tayari story, anajua. Ogopa sana mkono wa polisi, ogopa sana mkono wa sheria, ogopa sana kitu ambacho kinafanywa investigations.
Yeah.
Kesi yangu niliibua hapa hapa, mbona tupoka?
Yeah.
Hapa ndo nimeibiwa simu.
Ah, ndo hapa.
Hapa 245.
Okay.
So hata hao yani kwa scenario ilivyokuwa tumeenda makamera, unaona kuna kamera kila kona. Watu wangu wa karibu ndo walioibiwa simu, sikuibiwa. Anakuja tu kuniletea taarifa. Baadaye kuja kuona it was all planned and planned, like for people you take care, you risk your life for, you take care of the rent, hela kuwachangia. But what I want to tell people, like, don't trust anybody. Trust yourself. Kama Mungu alikuweka sehemu wewe, nenda mwenyewe. Baada ya kubeba beba machawa, makunguni, viroboto, sisimizi, dawa ya mbu, ngao, sumu ya panya unaitafuta. I'm telling you.
Tunafurahi kwamba account imerudi. Hakuna makampuni unaofanya nayo kazi yalitaka kukutosa?
Wapo. Hicho ndio kitu nilichokuwa nataka. Wao, kumbe hujanielewa. Yaani hao walikuwa wanataka niishi maisha magumu ambayo Gigy Money yule ambaye ulimjua miaka hiyo, she's crazy. Watu wanaamini siko timamu. Watu wanaamini like nitaomba tena, nitakuja kulia misaada, which is bro, kabla hujamshukuru Mungu kwenye mema, mimi nashukuru Mungu ananipitisha mabaya yote, ananipitisha niyaone in my two eyes.
Yeah.
Sababu na hakika kwenye experience ya hii dunia kuna watu hawajaipitia nachokipitia. Na nikisema kaka wewe unakumbuka miaka nilioonana na mimi ni almost 7 au 8 nyuma.
Kabisa.
Ila kuna watu leo wana vita na mimi ambaye mimi najisikia nazeeka. Watoto 2000 wanakupambana na mimi. Unasema sasa wewe mbona wewe mpya?
Yeah.
Mimi I'm just somebody who have my star and God give me something I can't even control. I swear. Kama unahisi na kitu na kicontrol na kibana, amna, njoo niulize. By witching people, stopping, yani una msichana anamsimamisha mwenzie, kumtoa mtu kwenye leli. Yaani mimi kama bwanangu eti producer, kwa sababu wewe unafanya vizuri, naambia bwanangu usimtengenezee nyimbo bila hivyo sikupi papa. Sasa hiyo ni kuferishana. You know exactly your boyfriend can't do that kwa sababu wewe ndo main na yule pale ni talent.
Yeah.
So kila mtu ana kitu chake Mungu alimpa, tudili na kila mtu alichompa cha kwake.
Yeah.
Dili na chako ni dili na changu. Kwa sababu mimi simuingilii mtu bro, no matter what. Nitasupport tu ulicho nacho. Na nimeumbwa hivyo, pure intentions is for me. Bad intentions is for you, and I'm going to face you and tell you because I don't give.
Kwenye event ya Women in Music Tanzania ulitaja kwamba festival inaendelea, zinaendelea kama Wasafi Festival, lakini kuna mwanamke mmoja tu.
Yeah. Ni mbaya mno, naongea kwa confidence. Kama kuna mtu ataniona mimi ni mbaya sawa tu, maana nishakuwa mbaya kwa Wadimange kaposti.
Yeah. Yeah.
Bibi ni mbaya. Ukiangalia Wasafi Media ni media kubwa mno. Ukiangalia Tanzania, kutoa rais wetu ni mwanamke, Mama Samia Hassan Suluhu. Kuna wasichana wangapi wanatamani mziki wao Lazima labda wao wanatoa 500,000. Ushai kutufuata hiyo 500,000 tukakataa. Sababu all these years we have been giving 500,000 and we accept. So why today? Labda ni bure. Ndio mmeogopa kutuambia cha bure. Lakini pia kuna wasichana wanahitaji hiyo support hata ya bure. To go and to be seen, to be seen, to be.
Platform.
Hii platform watu wameishikilia kama ya kwao. Yaani mtu anashikilia platform kama viti ya kunyolea nywele zake za chini. Yaani ni yake. Yaani anaifanya Tanzania ni yake kwenye upande wa muziki, which is very bad. Na haituumizi sana. Inatufanya tu tuone kwamba tulijitoa jamani, hamkuona. Ina maana fadhila zetu basi hamkumbuki. Basi shukrani hapana no mateke, sababu hii ni kufelishwa kisaikolojia na mbaya zaidi. Bora mtu akutie ngumi, kwa mtu anacheza na akili yako. Kwamba mimi sijatoa nyimbo. Mbona naitwa Canada kaka? Nimetoka UK. Ila mpaka nakupigia, Gigy mbona upo kwenye show ya Wasafi? Diamond sijui nini? Anakukula. Bora angenila basi. Nikawa mimi naona mimeno njiti hivi. So it's really killing my talent, my mindset, my physical. Kutoa hivyo wewe uko ndani, labda inawezekana hiyo imetokana na nini? Na utasema Gigy Money labda alichamana na Zuchu. Haya, hao wengine wamechamana na nani? Khadija Kopa. So it's just people have to think twice when they decide. Love is very strong, we know. But back to the society, Diamond, without these girls, without us, hakuna sukari ya mrembo. Alikuwa sukari ya warembo, ndo sisi. We support this nigga from toe to head. Sio kama hatuna hela kumpa ya kumsupport. Our energy, can you pay for my energy? Natoki kwenye gari miuno ya Gigy Gigy, kiuno kinauma usiku kucha. Nobody do me a message, bro. Aya, unaandaa ki birthday. Hata mtoe basi ule chambo ule alofeli kimziki lava lava aje. There's nobody show from WCB. So who am I to shop everywhere? I'm tired. This Bongo Flava needs to be changed. Fanyeni mapenzi, pendaneni, ila kwenye mziki give each other platform, kwa sababu don't tell me Zuchu is the best artist in Tanzania. Don't tell me Rosalia hataki show ya Wasafi. Don't tell me Maua Sama akipigiwa sasa hivi na Diamond njoo atakataa. Don't tell me that shit. Don't tell me Sarafina eti akiambiwa njoo aendi. Ila why you keep us spending like you are not exist? Lulu Diva akatoa ex na andazi kala mwenyewe mandazi yake shoga yangu. Si unanielewa? So tunaona hivi tunajitahidi kutoa nyimbo eti hawazioni. Not only that, nowadays mimi juzi nimetoka Wasafi, I say this here. Nilikuwa na Diva. Diva aliniambia hivi, eti YouTube haifanye kazi ya Wasafi. They switch it off, go. Yani like boy, you know they switch it off. I'm a number one trending Tanzania. In female, utaki boga, chanika kufa. Au toa mahoho, ukapikie mchuzi. I'm number one trending in female artist. Kata viuno, imba kama kasuku. Let's talk about trending. I'm a business and I know. So ukiniambia eti kipindi cha Lavidavi YouTube haifanyi kazi kwa sababu mimi nimeenda. And haijaonekana tena, walipost kwenye media yao. Asubuhi story imekufa kama nilikuwa Wasafi. Guys, it's not fair. Oh. Media hii sasa hivi useme SnS eti emoji sijui nani, emoji Gigy. Mimi ningeonekana hapa nimipo. So we need this platform. That's why tunavomba support hata ukianzisha media. Mimi nitakuja sababu unanisupport, si ndio?
Kweli, kweli.
Na nitasupport kinacho tunafanya for future. So pale sisi tunampeleka sijui Diamond Big Big tunasibu sijui apande private jet inauma. Maniga kuna muda mimi sijala, mimi nilimwombaga Diamond kodi. Akaja dada na maziwa ile kichaa anaongea sijui. Hey, mwenye mwa kodi. Yeah, inaumiza sana. Ni kweli nimenyimwa lakini I don't deserve kunyimwa. Na nilifungiwa na Basata for who? My papa. Is he come back? It's Diamond. Is that his show?
Kuna Wasafi Festival.
Umenielewa?
Yeah.
Show hiyo ambayo mimi nilivaa jumpsuit nikamwa niko uchi na Basata. Si laumu. Kila mtu anapata ajali kazini. Hata NSSF ipo kwa ajili hiyo, si ndio?
Yeah.
Back to the point. Juzi msanii anashikana maziwa na mtu wake. Nani kalaumu? So tuna damu zetu hits, yani ukifanya jambo dogo linaonekana, hao watu hawaonekani, naumiza. So kuna muda watu wanaona kabisa huyu tukimweka ataondoka na upepo. Bro, sina upepo wa kukuzidi wewe. Tupeni kazi tule. Nasibu is very good of my friend, lakini now I can see the friendship. It's not friending.
Sio mwanao tena sasa hivi.
Wewe mwanangu vipi? Juzi mwanamke weka post mimi sijui nime kwa gani nilionao, kwa sehemu gani ya siri, mbona ameona master ngapi? Manipulative. If I remind you bro, Zuu anatolewa siku ya kwanza na simu kanipigia simu. Ingia na Zuchu live umpe nguvu ya mtandao. Leo unaniambia mimi Gigy Mahera kwa kitu gani nilicho nacho. That was very manipulating. Umenielewa? Labda alijisi ana nguvu kwa sababu niliposti DM ya Zari. Ila huwezi kufananisha Zuchu na Zari bro. Zari amenipa platform hata kuniambia nataka kufanya white party na Gigy awepo. Nikaenda UK kulala kwenye makochi ni coincidence tu. Haihusiani. Exposure. Exposure. But back to you who's saying that what did I do for you before?
Au mimi nishae kuja, nishaenda kwake nikaongea. Did I come in public and say alivyoniambia kuhusu mwanaume wake? Na siwezi.
Yeah.
Au alinishauri nini kuhusu mahusiano yangu? Yeye nikimwangalia hivi, did I say anything? But I felt very sad. I'm like, mbona kama nagombana na mimi? Toka hapo Nasibu naye sio yeye ni msanii mkubwa na media, ni CEO, tunamtegemea kama let's say ni nafasi ya Ruge, let's say ya sina namiliki media. Unakuja unaandika eti kazi yako kula hela au makulubembe. So that nigga is not my friend. He's not my boss too. Mimi sio msanii wake. Mimi ni msanii wa Tanzania. Umenielewa?
Yeah.
Ila issue ya kwamba kuweka fulani anajua fulani hajui ni mbaya. Yaani fulani ndio noma Tanzania hii. Kaka, kama kuna shows zinaongoza zote sasa hivi anaitwa ni Nandy. So sijaujua unoma upi. Kwa nini Nandy hayupo kwenye Wasafi Festival?
Na I think hajawahi kuperform kwenye festival yote Wasafi.
Mimi nimeperform zote, kwa nini hii? Na kwa nini basi kutoa mimi labda nimetukanana na yeye, Azimange aliongea nimefanya mapenzi na Diamond au Mange kasema.
Yeah.
Mimi kaka nakwambia nakuheshimu sana.
Yeah.
Sijawahi kutembea na bwana yake huyo dada, sio kama ni bwana yake kweli au ni Diamond.
Yeah.
Sijawahi.
Hujawahi.
Sijawahi. Ila si kwamba yule ni au hana miamko au hajawahi kunifuata. Mimi najua thamani yangu, najua heshima yangu, najua nitakachokipoteza. Msichana gani aliyotembea na Diamond yuko kwenye peak ukiachana naye. So I'm sorry, not for me. Not for me. I rather be his friend. Sababu najua nitapoteza kitu ambacho siwezi kurudisha tena.
Yeah.
Respect, value, my hano.
Yeah.
I can say bring back my sex, bring back my sex, Nasib. Never. Ila mimi ni mwanamke mzuri. Sijawahi kutokuwakiwa na msanii hata huyu mmoja wa Bongo. Ni maamuzi yangu.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Na hadi video zipo akinikataaga nitakuja tu kuzalilishana naye, which is na mimi sijawahi kujiweka kwenye nafasi kwamba mimi ni mke mwenzio. So iliniuma sana ile caption. Back to the ulivyoongea kuhusu tamasha, ni kweli they have to change. Hiyo ndio kuniambia Tanzania wasanii wa kiume ndio wanamata, sisi hatuna maana. So why we sing? Na hata kama hatuna maana, why don't you try to see if it's really hatuna maana? It's disgusting.
So ujumbe mzuri wa wanawake pia kwenye Wasafi Festival, au sio?
Very. Sio hiyo tu, na show nyingine zote mwanamke ni ua, ni pambo.
Yeah.
Show za Damani Diamond anachukua gari zima la wadada babu. Wa video queen, waloshuti Tetema, waloshuti Memena, waloshuti kila kitu, wanakuwa gari la wasichana. Anaingia kama king, wasichana wamemzunguka kushoto kulia. Siku hizi akiingia, wewe bwana wewe umemaliza niondoe.
Mwisho una EP by the way. Ni na vizuri tuiongelee pia.
Yes. Ni kweli ya.
Ina nyimbo ngapi kwa mtu ambaye ndo anasikia kwa mara ya kwanza?
Na kama unaona unaiulizia, kuna watu hata hawajapost wala hawajaiona.
Yeah.
Mimi na EP inaitwa Chafu Tatu, na hizo chafu tatu zangu mimi ni nyimbo nimeandika mwenyewe na nikiwa na Chino. Moja nimefanya na Chino, nyingine nimefanya na Genius Jini ni ya mapenzi, nyingine inaitwa Na Utasema. Hiyo nyimbo ya Utasema nimeongea, nimetaka kujielezea lakini nimeshindwa pia, kwa sababu kuna muda mwanamke mwenzio anakunyoshia kidole hivi, wewe kwa kipi?
Yeah.
Vile vitatu namuuliza na wewe, wewe una nini?
Yeah.
Si unanielewa? Labda wewe mke wa mtu, unajua hakuna kitu kinasikika Tanzania kama ukitembea na mume wa mtu. Diamond hajawahi kuoa, sio mume wa mtu. Mimi hata kama kweli nimeruka naye, nikiruka naye sasa hivi, lawama hamna kwa mama Dangote ambaye Bi Sandra wa watu maskini ya Mungu, wala Esma wifi mtu.
Yeah.
Yule ni mwanaume. Alafu kama Diamond asipotembea tembea na wanawake pia anashuka. Ni sukari, ushajiita sukari ya warembo, sio mrembo. Tunamhitaji, tunaishia kufanya nini? Kununa. Honestly speaking, Wasafi ya mwaka huu haijatrendi kama ya mwaka iloisha, ambayo Gigy Money alikuwepo, pambe za muda mfupi zilifanyika, watu tulijitoa, tulijaza mafuta kwa mguu mmoja huko Masheli. So don't tell me sina msaada kwako. And I'll show you my msaada. It might be unanizidi umri, unanizidi pesa, unanizidi mafanikio, ila unizidi jina na nyota. I'm a chosen, bro. Chosen. Tupac unamjua? Here. Kill me, let me live.
Yuko kwenye moyo. Wewe ni fan.
Nimezaliwa naye tarehe moja.
Tarehe ngapi?
I'm a Gemini. You kill me, you hate me, you love me. I'm still living in your head.
Oh.
Yaani unipende unichukie bado naishi kichwani kwako. You can delete me.
So check it out. Tatu Chafu EP yake Gigy Money iko hewani kwenye platform zote inapatikana. Support kwake, account yake imerejea. Live zako huwa zina enjoy sana by the way. Waga na enjoy sana.
Huru. Nashukuru sana kwa sababu live na ndio kitu pekee watu wananipenda mimi genuine.
Yeah. Sure.
So yani watu wangewezaga kunifanya niwe bubu bro. Mimi siongei.
Sasa mimi hata ukiangalia huyu anayepigwa sasa hivi Bayani, akija Bongo hawezi kumtafuta mtoto anayemjua ni Gigy.
Yeah, by the way, yeah. Mwanao yule.
Watu wengi sana wasanii.
Au tutarajia washemeji yetu?
Mimi hamna, no, ni mshikaji. Mimi siwezi kwa, mimi ni scraper, kila chuma kininyanyue. Hapana. Mimi ni mwanamke, I know my value and I know my type.
Yeah, sure.
So Bayani ni mtu ambaye nimeweza kuchat naye akiwa Nigeria. Mimi ni mtu ambaye najitanguliza, naomba sana collab.
Yeah.
Naomba na pia amenikubalia, ila inabidi niende Nigeria.
Okay.
Sababu wao wana sound bwana, huku mimi nitajichosha.
Wana ngoma bana, wana melody.
Yeah. Ni ukweli, lakini mimi si kwamba yani niko very hivyo watu wanavyonichukulia pia.
Okay.
Yaani kwa mtu kama Bayani, jamani.
Yeah.
Hana ukubwa kuliko mimi. Bayani ana nyimbo moja. Mimi ni mkubwa zaidi yake, ndio maana akijaga ananihitaji na mpromotia show yake, kama ana sehemu nitaambia tu anaenda surprise hata nisiwepo.
Kabisa. Yeah.
Ila yani ni support kwa sababu mimi najua one day nitapata show. Mbona naenda Canada? Msanii gani wa kike haya ndo wakati nani ameenda Canada? Sasa sijaenda Wasafi Festival ila mbona naenda Canada? So you can't tell me I'm not good. I'm good enough. Na sio mwenyewe. Na kwa mimi na Mbosso msanii wao.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.